إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema sabilul iflasi tajassusi ala nnas, njia ya kumaliza kuchunguzana juu ya watu, njia ya kumaliza kupelelezana juu ya watu. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, atajassusu khuluqun dhamimun, kuchunguzana ni tabia chafu au ni tabia mbovu. Yuaddi ila fasadi lhayati, inapelekea kuharibu maisha ya watu, inapelekea kuharibu uhai wa mtu. Wa kashfi laurati, na kutoa siri za watu au kutoa aibu za watu. Imma bisababi lhasadi, ima mtu analifanya hilo kwa sababu tu ya hasadi. Na hasadi maana yake ni kutamani alichokuwa nacho ndugu yako kimuondokee, ukaamua kumfanyia upelelezi na ujasusi, ukaamua kumchunguza juu ya neema ambayo aliyokuwa nayo, ili uweze kupata kasoro yake, ili uweze kupata mapungufu yake. Lengo ni nini? Lengo uweze kukiharibu kile ambacho kwamba alichopewa na Allah jalla fi'ala. Au tamai fi hutami dunya, au mtu anaamua kulifanya hili jambo la kumpeleleza mtu La kumchunguza mtu, la kumfanyia ujasusi mtu. Lengo ni nini? Lengo aweze kukusanya ile mali, lengo aweze kukusanya yale mazuri ambayo yapo katika dunia. Wa nahnu fi zamanin ajibin, na sisi tupo katika zama za ajabu. Yantashiru fihi hadha dau ludalu bisur'atin, linasambaa na kuenea hili gonjwa ambalo ni baya kwa haraka zaidi. Wa hadha bisababi sur'ati nakli al-akhbari sautan wa suratan, na hii yote ni kwa sababu ya uharaka wa kunakili zile habari kwa kutumia sauti au kwa kutumia picha. Wa tatawuri wasaili litisali baina albashari, na yale maendeleo ya mawasiliano ambayo yapo baina ya wanadamu. Leo mathalan unaweza kumuona mtu fulani yupo katika jambo ambalo sio sahihi, na maanisha ya kwamba jambo lile anamkosea Allah jalla fi ula, au anawakosea wanadamu wenzake, au ni jambo ambalo halifurahishi kwa wanadamu watakapoliona, yeye analifanya lile jambo. Kwa sababu ya mawasiliano ambayo tuliyokuwa nayo leo, mtu unaweza kumchukua video ile au kaamua kumchukua picha bila ridhaa yake, bila matakwa yake, kisha ukaamua kuposti ile picha au ukaamua kuiposti ile video. Hii ni kwa sababu anataka kumchafulia jina lake, ni kwa sababu anataka kumharibia hadhi yake na heshima yake. Haya yote yanatokea kwa sababu ya chuki, haya yote yanatokea kwa sababu ya hasad, haya yote yanatokea kwa sababu mtu anataka kuikusanya mali, haangalii njia anayoitumia ya kuikusanya ile mali, ahalalu na am haram, ni njia ya halali au ni njia ya haramu. Na hii leo ndo imepelekea mpaka watu kuchukua video ambazo kwamba hazina maana, picha ambazo hazina maana, anarusha kwenye mitandao, lengo ili afaidike kwa kupitia video chafu kama zile. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, watajassusu ghaliban yutlaqu fi shar, jambo la kuchunguzana mara nyingi linategemezwa katika uovu na uchafu. Huwezi kumchunguza mwanadamu mwenzako isipokuwa una lengo baya la kumchunguza yule mwanadamu. Kuna jambo ambalo ni baya, umedhamiria, umekusudia ulifanye kwa yule ndugu yako, ndiyo maana unajaribu kumpeleleza, ndiyo maana unajaribu kumchunguza ndugu yako kama yule. Wakad naha jalla wa ala fi kitabihi faqala, na hakika amelikataza jambo hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake akasema, wala tajassasu, na wala msichunguzane. Huyu ni Allah jalla fi'ula, anatukataza sisi wanadamu, anatukataza sisi Waislamu kuwa na tabia ya kuchunguzana, kuwa na tabia ya kumfanyia mwenzako ujasusi. Unamchunguza ili iweje? Unapata faida gani wakati unamchunguza yule mwanadamu mwenzako? Kaangalia Suratul Hujurat aya nambari 12. Ai la tattabi'u uyuba nnas. Maana ya hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema musifatilie aibu za watu, musifatilie kasoro za watu, wala tunaqibu anha, Na wala msijaribu kuchimba mambo ya watu. Yani ikawa we kila ukikaa lengo lako ni kumchunguza fulani anaishi vipi, anakula nini, analala mahala gani, maisha yake ni ya aina gani. Wewe kila ukikaa lengo lako ni hilo. Sasa inakusaidia nini? Ndio tunaambiwa kwenye tafsiri ya kwamba usijaribu kuchimba mambo ya watu. Kuchimba maana yake ni kufuata zile aibu na kasoro ambazo ziko ndani kwa yule mwanadamu. Yeye mwenyewe maskini afahamu, anapita mtaani anaona amevaa mavazi, kumbe maskini ya Mungu akitembea yuko uchi mbele za watu, kulingana na zile aibu ambazo wewe umezichimba ukazisambaza kwa watu. Wala tunaqibu anha, wala msichimbe aibu za watu, bali trukuhum, bali ziacheni aibu za watu na kasoro za watu. Waamiluhum bihasabi dhawahirihim, na muamiliane na watu, muishi na watu kwa kadiri ya yale ambayo mnayoyaona ya dhahiri. Mtu muhukumu kwa udhahiri wake, sio kwa kuchunguza kilichopo ndani yake. Wataka kukijua iweje wewe? Qala Qatada rahimahullah, amesema Qatada, Mwenyezi Mungu amrahamu, hal tadruna ma tajassusu wa tajsisu, je, munajua nini maana ya kupeleleza na kufanya ujasusi? Mwanachuoni anauliza swali hilo. Huwa maana yake an tattabia au tabtaghia aiba akhika litattalia ala sirrihi. Anatupa maana ya upelelezi na uchunguzi ni kufuatilia, ni kuchunguza aibu na kasoro za ndugu yako, kisha alafu ukaamua kuitoa ile siri ya aibu zake. Hii ndiyo maana ya kumchunguza mtu na kumpeleleza mtu. Na haya leo ndiyo maisha yetu ambayo tunayoishi. Leo anataka jirani kujua jirani yake amekula au hakula, sio kwa lengo zuri la kutaka kumsaidia. Kama amekula fabiha wa ni'ma, kama hajakula lengo lake amsaidie yeye na watoto wake. Waislamu leo yamekuwa maisha yao ni ya kuchunguzana, kufanyiana ujasusi, ajue mwenzake kalala njaa, kisha maneno yale anayapeleka kwenye kikao au kwenye kijiwe au bezi maskani. Fulani bwana, ukimwangalia na usmati wake na mavazi yake, wallahi inasikitisha sana. Nini bwana, jana shekhe, nasikia habari yeye na mke wake wanagombana bwana. Kisa nini? Mume ameingia hana kitu shekhe. Sasa mke anamuuliza mumewe, sasa watoto watakula nini? Hawa watoto wataumia hawa. Wewe tayari wazichukua zile habari, unaamua kuzisambaza. Haya, ushasambaza ile habari, jirani yako na watoto wake na familia yake wamelala njaa, ya kusaidia nini wewe? Huu ni upumbavu na ujinga unaofanya, na wala hastahiki Muislamu kufanya kitu kama hicho, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Laisa almu'minu, sio mu'min wa kisawasawa, sio muislamu wa kisawasawa, alladhi yashba'u, ambaye anashiba, wajaruhu fi jambihi jai'u, na jirani yake ubavuni mwake analala njaa. Sasa kama kweli wewe ni Muislamu, baada ya kujua jirani yako amekosa leo analala njaa, usigonge mlango, nenda kanunue vitu uwaletee, ugonge mlango, jirani, salamu alaykum, wa alaykum salam, hali yako? Alhamdulillah. Shekhe, nimewaletea kidogo chakula hichi kitawasaidia. Huu ndio Uislamu shekhe. Lakini we kazi yako ni umbea, ushambenga na usabasi, wasambaza maneno ya ndugu yako anayelala njaa. Maneno haya utakwenda kuyapata fi tafsiri Tabari, Mujalladi wa 22 ukurasa ni wa 304. Waqala Mujahidun fi qawlihi, na amesema Mujahid katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajassasu, na wala msichunguzane. Khudhu ma dhahara lakum, anaitafsiri aya ya Allah, anasema chukueni yale ambayo yaliyodhihirika kwenu nyinyi, yani yale ambayo yanaonekana kwa binadamu mwenzako kwa dhahiri, kwa nje, yachukue. Wadau ma satara Allahu, na uyaache yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kuyastiri na kuyahifadhi. Kila mmoja ana kasoro yake. Watu wakianza kuchunguzana hakutokalika shekhe. Kila mmoja ana aibu yake na kasoro yake. Wewe unayemchunguza mwenzako, kumbuka wamchunguza mwenzako na wewe una kasoro zako za kibinadamu. Unapomchunguza yule mwenzako akajua ya kwamba fulani alichunguza, yeye ndiyo anayeniharibia huko ulimwenguni, huko duniani, basi na yeye ana uwezo wa kuchunguza aibu zako akaamua kuzimwaga hadharani. Kwa sababu gani? Wewe ndiye ulianza, umeanza kumwaga zake ulipomchunguza, na yeye kakuchunguza akamwaga zako. Maneno haya nenda kwenye tafsiri Tabari mujallad wa 22 ukurasa ni wa 304. Waqala Al-Hasan, na amesema mwanachuoni huyu Al-Hasan, la tasal an amali akhika Al-Hasani wasayyi, usijaribu kuulizia amali anayoifanya ndugu yako, iwe ya kheri iwe ya shari, usijaribu kuuliza. Yaani wewe kazi yako ni kukaa tu hivi, fulani shekhe anaswali kweli yule? Mimi naona kama aswali yule shekhe, na wala simuoni hata kukaa kusoma Qur'an kweli shekhe. Sema wallahi mimi hilo jambo lanishangaza kabisa, Muislamu aina gani yule? Sasa wamchunguzia nini? Usimchunguze shekhe, usijaribu kuulizia amali ya ndugu yako, iwe ya kheri iwe ya shari. Fulani bwana sikia anywa pombe shekhe, ya kuhusu nini? Ukishajua anywa pombe ya kuhusu, usijaribu kuulizia amali ya ndugu yako, iwe ya kheri iwe ya shari. Fa innahu min atajassusi, anasema Al-Hasan, unapofanya hivyo kumbuka ni miongoni mwa upelelezi na ujasusi ambao unaufanya dhidi ya ndugu yako. Kwa hiyo masala kama haya hayafai ndugu zangu katika imani. Rawahu Ibn Hibban fi Rawdati al-Uqala, utayapata maneno haya ukurasa 125. Waqala Al-Hasan aidan, na amesema vile vile Al-Hasan kwa mara nyingine, atajassusu, kuchunguza, kufanya upelelezi na ujasusi kwa ndugu yako, awe ni Muislamu awe sio Muislamu, min shu'abi nifaqi, ni miongoni mwa vitu vya unafiki. Nisikilizeni vizuri shekhe, unapokaa ukamchunguza ndugu yako shekhe, kumbuka hii ni alama na sehemu ya sifa mojawapo za wale wanafiki. Kama anna husna dhanni, kama ilivyo unapomdhania ndugu yako vitu vizuri au mambo mazuri, min shu'abil iman, ni miongoni mwa alama na sehemu ya imani. Ukimdhania ndugu yako vizuri, tuelewana vizuri, hii ni sehemu na alama ya kwamba wewe una imani. Hata kama mathalan umeletewa jambo baya, fulani bwana, yasemekana moja mbili tatu bwana, wewe mdhanie vizuri. Hapana. Na hata kama itakuwa limefanyika kuna sababu, sio bure. Mdhanie vizuri. Lakini ukiweka tu mambo ya kumdhania vibaya, unaingia kwenye dhambi. Inna ba'dha dhanni ithmu. Mwenyezi Mungu anasema baadhi ya dhana ni dhambi. Baadhi ya dhana ni dhambi, ni zile ambazo tunaamua Dhania wapendwa wetu, ndugu zetu, marafiki zetu, dhana mbovu. Lakini dhana ambazo ni nzuri za kheri ni zile ambazo unapomdhania mwenzako kitu cha kheri. Nenda kwenye Raudhatul Uqala, kitabu nambari 1, ukurasa 126 wa maneno utayapata. Wakadhalika dhamma an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tajassusa wa naha anhu, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amepiga vita vikali na kushtumu vibaya juu ya jambo la kupelelezana na kuchunguzana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikataza jambo hilo biqaulihi, kwa kauli yake pindi aliposema, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi mkusanyiko wa watu ambao umeamini kwa kupitia ulimi wao, walam yadkhul limanu qalbahu, na wala imani haijaingia kwenye moyo wake mkusanyiko huo. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anawazungumzia watu ambao wameamini tu kwa kutamka kupitia ndimi zao, wala imani haijakaa na kustakiri mtu huyo kwenye moyo wake. Anawaambia nini watu hao? Anawaambia maneno haya, la taghtabu lmuslimina, musiwasengenye Waislamu. Mimi na wewe je, hatuna sifa ya kusengenyana? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza anasema msiwasengenye Waislamu. Kumsengenya Muislamu mwenzako au ndugu yako ni kumtaja juu ya jambo hata yeye mwenyewe akilisikia lile jambo litamuudhi, litamkasirisha. Huku ndio kumsengenya. Sasa Mtume anasema la taghtabu almuslimina, musiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u auratihim, na wala msifatilie aibu zao, na wala msifatilie kasoro zao, wala msijaribu kufuatilia madhaifu yao. Mtu ana madhaifu yake, ana kasoro zake, muache na kasoro zake na aibu zake, usijaribu kumfuatilia. Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslim, Mtume anasema hakika yoyote yule ataamua kuifuatilia kasoro na aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ataamua kuifuatilia aibu ya kiumbe chake hicho. Wewe unafuatilia aibu ya ndugu yako Muislamu, umetangaza vita na Allah. Allah anaamua yeye mwenyewe kuifuatilia aibu yako. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yoyote ambaye Allah ataamua kuifuatilia aibu yake, yafdhahahu walau fi jawfi baitihi, Allah ataamua kumfedhehesha. Kumfedhehesha maana yake ni kumwaibisha, kumfanya awe dhalili, hana maana mbele za watu. Hata kama hiyo aibu imejificha ndani ya nyumba, Allah ataitoa binadamu waijue aibu yake hiyo. Haya, tujiulize leo, hizi baraza zetu tunazokaa ni aibu ngapi na kasoro ngapi za ndugu zetu tunakaa tunazitoa, tunazijadili, sio kwa kheri, kwa shari. Afadhali umuone ndugu yako Muislamu ana kasoro, ana aibu fulani, lile jambo likawa linakukera, linakuumiza. Kama mfano, anakunywa pombe, anavuta bangi, ni mtu wa wanawake, ni mtu ambaye ni wa maklabu, ni mtu ambaye mabaa hatoki. Ile ni kasoro na aibu yuko nayo. Baada ya kusikia lile jambo, mwite ndugu yako Muislamu, asalamu alaykum, wa alaykum salam, bil hikma ya jamaa wal mau'izati hasana. Tumia hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Mwambie ndugu yangu, wewe Ni kweli unafanya hichi kitu, lakini kumbuka hakimfurahishi Allah jalla fi'ala, hakimridhishi Allah jalla fi'ala. Kumbuka unamkosea aliyekuumba ambaye amekuleta duniani liajli liibada. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na katika ibada ni kuacha kila kitu ambacho Allah amekiharamisha na ufanye kila kitu ambacho Allah amekihalalisha. Kwa hiyo hili unalolifanya sio sahihi. Lakini leo kukaa na kumjadili mtu fulani, bwana jana katoka na demu wa rangi fulani, fulani jana katoka na demu kibongebonge kifupifupi, fulani jana katoka, atatoka mpaka na mashetani wale. Sasa wamsaidia ama wamwapiza ndugu yako Muislamu? Hadithi niliyoisoma imepokewa na Abu Daud, utaipata kwa nambari 4880. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7984. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, tupo katika kumaliza jambo la kupelelezana au kuchunguzana. Wa mimma yadkhulu fi tajassusi, na miongoni mwa mambo ambayo yanaingia katika kuchunguzana na kupelelezana, an yastamia ila hadithi qaumin bighairi idhnin, ni pindi mtu anapoamua kusikiliza mazungumzo ya watu fulani pasi na ruhusa yao, wala ridahum bidhalika, wala hawajamridhia huyo mtu kusikiliza mazungumzo yao. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi watu tunalifanya, na wakati mwingine hata msikitini pia linafanyika hili jambo. Waweza kukuta mathalan watu wenyewe wamekaa pembeni pale wanazungumza, pengine wanazungumza mambo fulani ambayo ya kuhusu maisha yao, ya kuhusu mambo yao ya nyumbani. Pengine mtu anataka ushauri kwa mtu. Wewe mwenzangu na mimi waingia msikitini hapa, umechelewa kuswali au wakati wa swala bado waamua kuswali sunna, hauoni sehemu ya kuswalia sunna yako isipokuwa unakwenda kusimama unaswali swala yako karibu na wale watu. Una lengo gani wewe? Yaani msikiti wote huu umeuacha kwenda kuswali sunna au swala yako, watu wenyewe wamekaa pembeni, ndio unakuja pale Allahu Akbar. Akili yote ipo kwa nani? Hawa jamaa wanaozungumza. Hii ni katika mbinu ya ujasusi, tena Promax mbaya kabisa. Watafuta nini kama si umbea huu shekhe? Alafu utakuwa na khushuu gani? Utakuwa na utulivu gani wakati unasikiliza maneno ya watu wenyewe wanaswali, we sikio liko hapa, waonekana una khushuu, kumbe wasikiliza, kichwa cha cheza namna, kumbe umeelewa, umeishika hiyo kodi. Swala gani waswali? Fakad tawaada an-nabiy. Sikiliza maneno haya, wambea wale Promax wasikilize hii hadithi, si maneno yangu, ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakad tawaada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fa'ilahu bi'adhabin alim, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaahidi, amechukua ahadi watu wa aina hiyo ya kusikiliza maneno ya watu bila ridhaa yao, bila ruhusa yao, adhabu iliyokuwa kali.
Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, waman istamaa ila hadithi qaumin, sikiliza, na yoyote ambaye atasikiliza maneno ya watu fulani, wahum lahu karihun, na wao wanachukizwa na yeye kuyasikiliza yale maneno. Yaani jamaa kakaa pale anasikiliza yale maneno, wale jamaa hawapo tayari, hawana ridhaa naye, wanashindwa kuondoka, lakini wanazungumza hali ya kuwa wanachukia yeye kukaa kuyasikiliza yale maneno. Au yafiruna minhu, au wakaamua kumkimbia shekhe baada ya kuwa wamejua jamaa anatusikiliza huyu, wakaamua kuondoka. Kama wamekaa upande wa kulia, wanaamua kwenda upande wa kushoto. Wewe ukishaona watu wamehama ulipokuwepo wakakaa sehemu nyingine, si ina maana ni maneno hawataki wewe uyasikie? Mbona ujiongeze akili yako basi? Watu washahama wako kushoto, wewe ndio unakuja tena pale pale. Naona mna mazungumzo muhimu. Shekhe, umekaribishwa, hata haya huna shekhe. Au yafiruna minhu, au wanamkimbia huyo mtu. Msikilize Mtume anasema nini? Suba fi udhunihi, atamiminiwa katika sikio lake, alanuku yauma alqiyamati, risasi iliyoyayushwa kwenye sikio lake siku ya Kiyama. Allahu akbar. We mpambe nuksi mwenye kusikiliza aibu za watu na kasoro za watu, pale unapoamua kusikiliza maneno ya watu bila ridhaa yao, bila ruhusa yao, yauma alqiyama, Allah anakwenda kukutilia risasi iliyoyayushwa katika sikio lako. Usikie vizuri zaidi, na hiyo ni ya moto wa Jahannam. Sasa leo wapo mpaka majirani, nyumba zenyewe ndio hizo za mabati, sio? Wapo mpaka majirani leo halali, kazi yake ni kusikiliza tu jirani yake kuna nini kinachoendelea huko, na nyumba zenyewe siri hazina. Shekhe, wamsikia mtu asubuhi amwambia rafiki yake, yule jamaa amezidi shekhe, amezidi, ana nini shekhe? Yule jamaa mbaya shekhe, kila siku jamaa anakula vyombo tu, anakula vyombo. Sasa ya kuhusu wewe shekhe, ziba masikio shekhe. Ukiona mwenzako hapa mlima wa Kilimanjaro, we panda Mount Kenya, wakwako si unaye? We uko hapa tuwasikiliza tu. Hii siku ya Kiyama shekhe, haya masikio yanakwenda kujazwa risasi ya moto wa Jahannam. Allah atuhifadhi inshallah. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1742, Muslim kaipokea kwa nambari 2110. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1751. Walwajibu ala al-aqili, na ulazima kwa yule mwenye akili, luzumu salamati, anatakiwa alazimike kujiweka salama na kujiweka awe na amani, bitarki tajassusi ala uyubi nas, kwa kuacha kuchunguza aibu za watu na kasoro za watu, ma'al ishtighali biislahi uyubi nafsihi, pamoja na kujishughulisha afatilie aibu ya nafsi yake ili aweze kuirekebisha aibu yake. Jichunguze wewe, ushamwona mwenzako ana kasoro na aibu fulani, wewe jishughulishe na aibu yako katika kuirekebisha. Fa inna man ishtaghala biuyubihi an uyubi ghairihi, hakika yule ambaye ataamua kujishughulisha na aibu yake akaamua kuacha aibu za ndugu zake, araha badanahu, mwili wake utakuwa na utulivu, walam yut'ib qalbahu, na moyo wake wala hautopata shida na taabu. Wewe ukiamua kuangalia kasoro na aibu yako uliyokuwa nayo, kisha waenda mbio na unapambana kuirekebisha aibu yako, wale wenye aibu zao ukawaachia wenyewe, Wallahi utakuwa na amani na moyo wako pia utakuwa na utulivu. Lakini ukiamua kufata aibu za watu na yule ulomfuatilia akajua kwamba huyu jamaa anachunguza aibu zangu, moyo wako utakosa amani na mwili pia utakosa amani. Kwa sababu gani? Yule jamaa hatokubali, ataamua na yeye kutoa aibu na kasoro ulizokuwa nazo. Wakala Ibn Aqil Al-Hanbali, amesema mwanachuoni Ibn Aqil Al-Hanbali, yambaghi lilinsani, inampasa mwanadamu alla yadkhula fi sirri qaumin wala hadithin, asijaribu kuingilia mazungumzo ya watu wala siri za watu, lam yudkhiluhu fihi, mazungumzo na siri ambazo hajahusishwa hajaingizwa kwenye mazungumzo hayo. Muislamu hafai kujiingiza kwenye mazungumzo ambayo hayamuhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, min husni islami almar tarkuhu ma la yani, uzuri wa Muislamu ni kuyaacha yale ambayo hayamuhusu. Sasa hufai kuingilia yale mazungumzo ya watu na siri za watu, lakini ikiwa mathalan wakati labda pengine umeingia msikitini, sawa Sheikh, watu wenyewe wanazungumza wakaamua kukuhusisha, Sheikh, salamu alaykum. Alaykum salam, afwan kidogo, hebu karibia hapa, kuna jambo naomba tushauriane. Umepewa ruhusa? Ukupewa ruhusa? Hapa umepewa ruhusa. Lakini kama ukuhusishwa, usijaribu kuingilia hayo maongezi ya watu. Wala yajuzu listimau ila kalami qaumin yatashawarun, wala haifai kuingilia maneno ya watu ambao wenyewe wanashauriana. Usijaribu kuingilia maneno ya watu. Waman talafata fi hadithihi fahuwa kalmustawda'i lihadithihi yajibu hifdhuhu alayhi, na yule ambaye atabahatika ghafla ameingia akasikia maneno ambayo alikuwa hastahiki yeye kuyasikia yale maneno kwa wale watu ambao wanazungumza, basi anatakiwa awe kama mfano wa store, ahifadhi yale maneno aloyasikia, asiyatoe kwa mtu. Halo, tuelewana? Bahati mbaya umeingia wakuta watu wenyewe wazungumza kitu fulani, hawakutaka wao yale maneno uyasikie, lakini kwa bahati mbaya umeshayasikia na kukwambia kwamba bwana, hii ni siri, usijaribu kuitoa na kuizungumza. Hawawezi kukwambia. Wewe mwenyewe tumia uungwana, tumia busara na hikima. Hii ni siri ya watu, nitakufa nayo kifuani. Lakini leo tunakufa na siri za watu. Ukipata neno sasa hivi yaitwa hailali, hiyo lazima ifanye nini? Itoke. Siku hizi wenyewe wanaita ubuyu, anamwambia nina ubuyu wanikereketa. Lazima yale maneno ayatoe. Akishayatoa basi mwenyewe anajihisi faraja. Alikuwa anatafuta niutue huu mzigo, nitautua kwa nani? Nishapata, nishampa hayo maneno. Na yule naye ameambiwa anakwenda kuyapeleka kwa nani? Kwa mwingine. Yale maneno yanafanya nini? Yanasambaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo yoyote ambaye atabahatika kusikia maneno ya watu na hakuhusishwa, basi ajaribu kuyahifadhi hayo maneno asiyatoe. Lianna talafutahu, kwa sababu kule kuyasikia yale maneno kwa kutokupanga wala kudhamiria, yu'ti talafuta watafazua, kutawapa shida na tabu wale walomsikia au wale ambao kwamba waliyemuona jamaa akisikiliza yale maneno, watakuwa wanapata shida. Kwa nini? Kila wakikaa wanashtuka, huyu jamaa sijui siri ataitoa, sijui hatoitoa, yani wana wasiwasi. Yani mtu anaweza kukaa wiki nzima, mwezi mzima anakufikiria wewe uliosikia maneno yao, sijui utakwenda kuyatoa ama hautoyatoa, na pengine maneno yale ni kuyachafua, yani kuchafua mazingira ya aina fulani, watu wasielewane. Wewe ni Muislamu, kama ni Muislamu unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa kaba. Unajua kaba?
Kaba maana yake uwe na sifa ya kuhifadhi maneno, uwe na kifua. Hata kama umesikia fulani anazungumziwa na huyo mtu wamjua kabisa, anazungumziwa na watu fulani, na yale wanayoyazungumza sio maneno mazuri, shehe, haufai kwenda kumpelekea yale maneno. Ikiwa mathalan ni maneno ambayo kwamba ya mtu anatengenezewa mazingira ya kifo, unaweza kumwambia hayo maneno. Hii ishatokea kwa Musa alayhi salam, wakati Firauni na jeshi lake wamempangia njama ya kufanya nini? Ya kumuua. Kuna jamaa alikuja tu akamwambia Musa, kumeharibika sasa, ingia mitini baba, ondoka hapa, utauawa. Hii inafaa kama mtu anapangiwa kifo, muokoe ndugu yako Muislamu kutokamana na kifo. Lakini masala mengine ambayo unahisi wazi anazungumziwa mtu fulani, na yeye mwenyewe akiyasikia yale maneno yatamuudhi, yatatengeneza chuki baina ya wale watu, nyamaza, funga mbushu na domo lako hilo, kwa sababu utachafua mazingira ya watu. Nyamaza shekhe, na hii ni bora zaidi, itakuwa kuna amani kuliko kwenda kusema watu wakafanya nini, wakakorofishana, alafu wewe unakaa kando. Watu kama hao huwa wanakaa kando shekhe. Yeye ashaharibu mazingira, anakaa pembeni, anaangalia tu watu wanapelekana, wanatwangana, wanapigana, yeye afurahi tu kimoyomoyo. Huu ni ujinga unaofanya. Sikutukani, nakwambia ukweli shekhe. Nenda kwenye kitabu Fusulul Adabi wa Makarimul Akhlaqi Almashru'a, ukurasa ni wa 43. Haya maneno utakwenda kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, naona wakati umetuacha ama umetupa kisogo. Insha Allahu taala, hutuba ambayo inayofuata tutakuja kuangalia sababu ambazo zilizokatazwa za kufanya ujasusi. Kuna sababu ambazo zimekatazwa kisheria mtu kufanya ujasusi. Tutakuja kuangalia Ijumaa ijayo na kuendelea insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salam.